Mimi niko nasubiri kuzidishiwa, na wewe pia naamini unasubiri kuzidishiwa. Siku si nyingi, muda utasema, siku itafika itasema, Mungu tunayemtumikia si dhalimu, hata isahau kazi yetu, hata isahau kazi yako. Mungu si dhalimu, hata isahau kazi ya familia yako, hata sahau. Jehova hatasahau, yeye ni Mungu mkuu sana. Mfumo wa kiroho ni mfumo wa pekee sana. Mfumo wa kiroho ndio mfumo wa juu kabisa unaotawala mifumo mingine yote iliyobaki duniani. Ni mfumo ambao unahitaji maarifa yake ili ujue jinsi ya kuitumia ili uone faida yake na nguvu zake. Mfumo wa kiroho ndio unaotawala mifumo mingine yote, na ndio mfumo ambao ikiingia mahali kama kijiji kimetawaliwa na uchawi na mtumishi wa Mungu akaingia kwenye hicho kijiji na ule mfumo wa kiroho ukaanza kufanya kazi, wachawi wote wanaanza kupiga kelele, wanaanza kupiga kelele na wanaanza kumchukia mtumishi wa Bwana, kwa sababu ule mfumo unaanza kuharibu kazi zote za giza. Yaani wachawi wote kazi zao zinaanza kuharibika, waganga wote kazi zao zinaanza kuharibika. Na ndio maana utaona ya kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme wa juu, na mfumo unaotawala huo ufalme ni mfumo wa juu sana. Ni mfumo ambao hauwezi kufananisha na mifumo mingine duniani, wala huwezi kufananisha. Israel wametengeneza mifumo ya kudungua silaha zote, makombora ya kudungua sijui vitu gani kutoka kwa upande wa maadui. Russia na yenyewe, Urusi na yenyewe wametengeneza mifumo yao. Iran wana mifumo yao, Marekani wana mifumo yao. Yaani kila nchi wana mifumo yao ya kuwalinda au ya kujilinda, kwamba maadui wakija, ile mifumo inailinda, inawalinda. Unaona? Kwa hiyo Mungu na mwenyewe ana mifumo yake. Ufalme wake una mifumo. Ukiingia kwenye ule mfumo wa juu wa kiroho, maisha yako yatabaki kama yalivyo. Ni mfumo unaolinda watu wake, unawatetea watu wake, unawasaidia watu wake, unawapigania watu wake, unawajali watu wake, unawalinda watu wake. Yaani kwa Yesu kuna raha, mpendwa. Kama hujaokoka njoo kwa Yesu mwanangu, usichelewe. Najua una dini na ulibatizwa ukiwa mdogo na ukabarikiwa ukiwa na umri fulani. Hiyo haihusu. Njoo kwa Yesu. Kuna raha na kuna mema kwa Yesu Kristo. Watoto wako ambao wangeharibika hawataharibika. Kazi yako ambayo ingeharibika na kuchukuliwa na watu haitaharibika na haitachukuliwa. Ndoa yako ambayo ingeharibika haitaharibika, itakuwa salama kwenye mkondo na mfumo wa kiroho. Maana maombi, mtu anayemtafuta Mungu ni mtu anayetafuta ufalme wa juu sana, na huyo Mungu wa mbinguni lazima ambariki, na huyo Mungu lazima amkumbuke, na huyo Mungu lazima amtendee mema katika jina la Yesu, sema amen. Maisha hayabadiliki kwa siku moja peke yake, bali maisha yanabadilika kutokana na mifumo ambayo inaitawala na kuiendesha kila siku. Hakuna mtu ambaye anabadilika kwa siku moja duniani, hayupo, hayupo. Bali maisha yanabadilika na mtu anabadilika kwa kadiri ambavyo anatoa nafasi kwenye ule mfumo wa juu wa kiroho. Kadiri ambavyo anatoa nafasi kwenye maisha yake, ndivyo ambavyo na yeye anabadilika siku baada ya siku, siku baada ya siku, juma baada ya juma, mwezi baada ya mwezi, mwaka baada ya mwaka. Unakuta anabadilika ndani na mpaka nje anabadilika.